Shwari unyama.
Ah, sana. Unyama ndo nini kwanza?
Eh, unyama manake mambo yanaenda.
Unyama ndo nini? Nikashtuka maana mnyama kapasuka huko.
Si Gen Z lakini wewe.
Nikashtuka mnyama mpasuka leo uliposema unyama sio unyama. Unajua mtu ukipasuka sio unyama.
Eh,
Mnyama kapasuka huko leo.
kafa nne huko.
Ah, kafa nne kakaangu. Kapigwa sana.
Do.
Inasikitisha.
Wewe unadhani shida nini?
Unajua ni mechi ya kirafiki. Kuna watu wanafiki sana.
Mm. Mm.
Wanaweza wakasema ni mechi ya kirafiki, mnyama amefungwa, pameonyesha panapovuja, sijui na nini na nini na nini, ili kocha apate pa kuanzia.
Mm.
Mbona juzi walivyomfunga Al Hilal Omdurman goli 2-1 walifurahi sana. Mnyama alifurahi kwa sababu alitanguliwa, Jean Charles akasawazisha, then akaja akafunga goli la pili Jonathan Sowah. Baada ya pale watu wa Simba walifurahi sana na wakawa wanampongeza meneja mkuu wao sasa hivi Dimitar Pantev kwamba mpira Pantev kilivyoonekana na nini na vitu kama hivyo. Lakini leo amefungwa goli 4. So kuna watu wabadilisha maneno, wengine wanasema oh bana ni kwa sababu wanajenga timu, wanatuonyesha panapovuja ili kocha apate pa kuanzia. Lakini kufungwa goli 4 kwenye mechi ya kirafiki ni sawa kwa sababu ni mechi ya kirafiki.
Mm.
Lakini it's real pain kwa watu ambao wanapenda mpira. Hata mashabiki wao nimeona wana comment wanaumia. Kwa maana tumeumia mechi, tumefungwa, watu wa Simba wanalalamika kocha hatoshi. Sasa kumlaumu kocha sasa hivi sio sawa.
Mm.
Kumlaumu kocha sasa hivi sio sawa. Hajacheza mechi yoyote ya ligi. Ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo anahitaji bado mechi za kutosha ili aweze kufahamu. Lakini Simba amefungwa goli 4-1 leo. Kufungwa goli 4-1, kuna factors tofauti tofauti. Kwanza ni eneo la goalkeeping. Unajua anamtumia goalkeeper wa yule wa under 20, yule wa Simba B, na hata sio Hussein Abel.
Mm.
Musa Pilipili Kamara aliumia, lakini pia goalkeeper Yakubu Suleiman yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa ambako wana mechi ya kirafiki kutokana na FIFA break ambayo imefanyika.
Mm.
Sijui naelewa. Kwa hiyo goalkeeper inaweza pia ni changamoto kuweza kuhandle mikiki ya timu kama Al Hilal Omdurman.
Yeah. Mm.
Al Hilal bado imesheheni wachezaji sana sana sana. Mechi ambayo Simba alishinda katika mechi uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale goli 2-1. Lakini leo mechi imepigwa katika dimba la Gymkhana pale. Ule uwanja hawa jamaa Al Hilal wamefanya mazoezi pale wiki nzima, wako pale Al Hilal Omdurman na wakawa wanautaka mchezo. Unaona eh? Lakini Simba hawajafanya mazoezi pale, wameenda kucheza pale, ule uwanja ni mdogo na nini na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku issue ni kwamba wamefanyaje?
Wamefunga.
Wamefungwa. Simba amecheza na Al Hilal yenye watu kama Koulibaly. Koulibaly ndio kafunga, lakini kuna mwamba anaitwa Sunday Jumapili. Leo Juma ngapi?
Jumapili.
Leo Jumapili eh?
Mm.
Bana, kuna mwamba anaitwa Sunday, anaitwa Jumapili. Sunday kapiga chuma mbili pamoja na Sadiki ambaye Sadiki kafunga goli moja. Kwa hiyo magoli manne yamewekwa kambani. Mawili amefungwa na Sunday, moja amefunga Koulibaly, lakini nyingine amefunga Sadiki. Na Simba goli lao pekee amefunga Elie Mpanzu Kibisawala. Na hadi mapumziko mnyama asharuhusu goli 2-1. Lakini mechi inaenda dakika 90, mnyama akachezea goli 4-1. Tukija kwa upande wa kocha, anapaswa kufanya nini sasa?
Mm.
Anapaswa kuboresha haraka sana katika eneo lake la ulinzi. Najua goalkeeper, eneo la goalkeeper kuna changamoto kwa sababu hawapo wale wataalamu, lakini kuruhusu hadi kufikiwa goalkeeper ina maana kuna madhaifu.
Yep.
Uwezi kama goalkeeper anaweza akafanya makosa kutokana labda na kutokuwa na uzoefu, amefikiwa vipi hadi kufungwa? It means kwamba mpira unakatika katika eneo la midfield pale. So anapaswa kuboresha, na najua ni kocha ambaye anapenda kupiga pasi nyingi, mpira mwingi, na yeye anatamani sana akipoteza mchezaji kupoteza mpira ndani ya sekunde kadhaa, wao wamekwisha rejesha mpira na kuendelea kucheza. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba ule uwanja pia imekuwa changamoto, ni mdogo na hawakufanyia pia mazoezi na vitu kama hivyo, na wakapoteza hiyo mechi. Nafikiri inawajenga kwamba ajue sasa wapi ambako napaswa kurekebisha, mchezaji yupi ambaye hayuko aggressive, mchezaji yupi ambaye pengine hayuko active, ambaye labda kuna kitu anipi. Hapa ndipo ambako ameweza kuona sasa wapi panapovuja, sio? Baada ya hapo naamini anaweza akawa na timu nzuri, na ni kitu kizuri. Unajua kwenye mechi za kirafiki usifurahie sana kushinda pia. Unaweza ukashinda goli hata 7, lakini kikosi kawa kibovu, au ukawa unacheza tu mpira mbovu, mpira wa kawaida, lakini ukawa unafungwa alafu ukawa unajenga hapo hapo. Wakati ukiwa unafungwa, unajua kuna mianya sehemu fulani, kuna sehemu tunaharibu, kuna sehemu tunafanya vizuri. Kwa hiyo inawajenga pia hata wao kwenda kufahamu wanatakiwa kufanya nini kabla hawajaelekea kwenye mechi yao ya Nsingizini Hotspurs ya pale pale Eswatini. So kipindi hiki wana kazi ya kurekebisha Kufukia mashimo. Lakini what I see ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba viwango vimedrop. Mtu kama Elie Mpanzu najua amefunga, lakini kuna namna ambavyo katika safu ya ushambuliaji kuna shida. Leo Soa alikuwepo. Soa leo alikuwepo, amecheza, hajafunga goli.
Na hajafunga.
Jecha leo wale walikuwepo, bado hakuonyesha kile kilicho bora, lakini fahamu kina Neo Maema wapo, wachezaji wako wa kutosha, lakini bado wameshindwa kumoutshine Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana kufanya na wasibweteke kwamba oh, tumemleta kocha mzuri, ana kasi, ana nini, lakini lazima wajue.